Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana usubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili taarifa mbalimbali zikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Mchezo wa kombe la Muungano kati ya KVZ dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba umetamatika katika uwanja wa Amani Complex Stadium visiwani Zanzibar. Hatimaye Simba Sports Club imeweza kushinda bao 2-0 dhidi ya KVZ na kutinga hatua ya fainali katika mashindano hayo ya Muungano Cup. Goli la kwanza la Simba Sports Club lilifungwa mnamo dakika ya 25 kupitia kwa mchezaji wake Fred, na kipindi cha pili ilikuwa ni vuta ni kuvute, timu zote zilishambuliana kutafuta nafasi kwa KVZ kuweza kusawazisha, huku Simba nao wakiweza kujitahidi kushambulia kwa bidii waongeze mabao mengine zaidi. Lakini bahati sio bahati, dakika za jioni Israel Mwenda akaweza kuiandikia timu ya Simba Sports Club goli la pili kwa mkwaju wa penalti baada ya wachezaji wa KVZ kufanya makosa katika eneo lao la boksi na referee kuweza kuipatia Simba Sports Club penalti, mkwaju wa penalti, na Israel Mwenda akaweza kufunga bao hilo. Awali Willy Essomba Onana alichukua ule mpira ili aweze kupiga, lakini maelekezo ya kocha Abdelhak Benchikha yakamtaka ile penalty aicheze Israel Mwenda na sio Essomba Onana. Ndipo Israel Mwenda akachukua ule mpira akauweka kimiani na kuifanya Simba Sports Club kushinda kwa jumla ya mabao 2-0. Sijui ingekuwaje kama Israel Mwenda angeukosa ule mpira, basi lawama zote zingeelekezwa kwake, kwa sababu Willy Essomba Onana alishachukua ule mpira kwenda kupiga penalty, lakini kocha akatoa maamuzi kwamba apige Israel Mwenda. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado huja subscribe, nikombe sana uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Full time kati ya KVZ dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ni 2-0 katika uwanja wa Amani Complex visiwani Zanzibar. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media.